Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ajili tu ya kuwapa mrejesho wa nini tumefanya na tunafanya kuhusiana na mgogoro wa kikatiba ambao umeibuka siku chache zilizopita kufuatia wito wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kumwita mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali kwa ajili ya kutokea mbele ya kamati ya Bunge ya Haki, Kinga na Madaraka. Sasa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka huu, mara baada ya uamuzi wa spika kutoa wito kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na wito ule kuonekana kwamba kwa kiwango kikubwa unavunja katiba ibara 143 ambayo inampa kinga mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, lakini pili inaweka, kwa Kiingereza wanasema precedent, ndani ya nchi za Jumuiya ya Madola, kwa sababu bunge letu linafuata kanuni na utamaduni wa nchi za Jumuiya ya Madola. Baada ya kuona kwamba uamuzi ule una set hiyo precedent mbaya, niliamua kumwandikia barua katibu mkuu wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola ili aweze kuingilia jambo hili, kwa sababu bunge letu sisi Tanzania linaendeshwa kwanza na kanuni, pili of course tuanza katiba, sheria, lakini kanuni, pili desturi za Kitanzania, na tatu maamuzi ya maspika waliopita na maspika wa nchi nyingine za Jumuiya ya Madola. Sababu kuna watu walishangaa kidogo, kwa nini umeandika Jumuiya ya Madola? Kwa sababu ndio ambavyo bunge letu linaendeshwa. Kama kanuni za bunge hazitoshelezi, mnaangalia maamuzi ya maspika waliopita. Kama maamuzi ya maspika waliopita hayatoshelezi, yani hayatoi majibu, mnaangalia maspika wengine kwenye nchi za Jumuiya ya Madola wameamua nini. Na ndio maana niliamua, kwa sababu hili ni jambo ambalo halijawahi kutokea katika nchi yoyote ile ya Jumuiya ya Madola, tukaamua kuandika barua kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Mheshimiwa Akbar Khan, ambaye makao makuu yake yako Uingereza. Siku hiyo hiyo tarehe 9 Januari, Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai alijibu barua hiyo na kuituma pia kwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola akisema kwamba suala hilo ni suala la ndani ya nchi na kwamba Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola, yani CPA, hawapaswi kuliingilia. Katika barua hiyo ambayo Mheshimiwa Spika aliandika kwa katibu mkuu wa Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola, na ni vizuri niseme kwamba spika wetu, Spika Ndugai, amekuwa ni mmoja wa maspika wanaoheshimika sana katika mabunge ya Jumuiya ya Madola. Mara kadhaa mimi nimekwenda naye kwenye mikutano ya CPA. Amekuwa mjumbe wa kamati tendaji ya CPA International, amekuwa kiongozi na mwenyekiti wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola katika bara la Afrika. Kwa hiyo katika duru za Jumuiya ya Madola ni spika ambaye amekuwa na heshima kubwa sana, kwa sababu toka alipokuwa ni mbunge wa kawaida, mwenyekiti wa kamati, naibu spika na spika, amekuwa akishiriki kikamilifu na credentials zake kwenye Jumuiya ya Madola si ndogo, ni kubwa. Na ndio maana alivyoona tumeandika barua Akaona labda heshima yake kule itashuka kutokana na maamuzi ya hovyo aliyoyafanya, akaamua na yeye kujibu barua. Na katika maelezo yake akasema kwamba ni kweli anakiri kuwa kitendo alichokifanya hakijawahi kufanywa na spika yoyote wa Jumuiya ya Madola. Lakini katika barua hiyo hiyo akasema pamoja na hayo pia hamna CAG yeyote wa nchi za Jumuiya ya Madola ambaye amewahi kufanya kitendo ambacho Profesa Musa Assad amekifanya kwa bunge, kwa kuliita bunge ni dhaifu. Lakini utetezi huu wa spika si sahihi, kwa sababu hapa jirani Uganda mwaka 2015 mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Uganda ndugu John FS Muwanga alitamka hadharani kwamba bunge la Uganda halishughulikii taarifa zake zinazoeleza madudu mbalimbali ya serikali ya Rais Museveni kwa sababu bunge la Uganda ni dhaifu. Na spika wa bunge la Uganda Mheshimiwa Rebecca Alitwala Kadaga hakuchukua hatua kama ambazo spika wetu alizichukua. Kwa hoja ya Mheshimiwa Spika Ndugai kwamba CAG Profesa Assad ndio CAG wa kwanza katika Jumuiya ya Madola kusema bunge la nchi yake ni dhaifu, si hoja, kwa sababu jirani yetu tu Uganda miaka 4 iliyopita mwaka 2015 CAG wake ndugu John Muwanga alisema bunge la Uganda ni dhaifu kwa sababu halishughulikii ripoti ambazo yeye anazitoa ambazo zinaibua ubadhirifu mkubwa wa fedha za umma ambao unafanywa na serikali ya Uganda. Sasa baada ya maelezo hayo, napenda kuwaarifu kuwa Umoja wa Mabunge ya Nchi za Jumuiya ya Madola CPA umeamua kufuatilia jambo hili baada ya kuwa nimewaandikia barua na kupata majibu ya spika ili kuhakikisha kuwa linaisha bila kuathiri uhuru wa kikatiba na kisheria wa ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Jana nimepokea barua kutoka kwa katibu mkuu wa CPA, chama cha mabunge ya Jumuiya ya Madola, ikiniarifu kuwa katibu mkuu huyo amelifikisha jambo hili kwa mwenyekiti wa CPA na spika wa bunge la Cameroon Mheshimiwa Emilia Lifaka ili aweze kushauriana na spika wa Tanzania namna bora ya kushughulikia mgongano kati yake na CAG bila kuathiri uhuru wa kikatiba wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Tanzania. Nimetiwa moyo na hatua hiyo ya CPA kufanyia kazi jambo hili kwa haraka, na ni imani yangu kuwa spika wa bunge letu Mheshimiwa Job Ndugai atazingatia heshima aliyojijengea katika mabunge ya Jumuiya ya Madola na kuepuka katika kuingia katika rekodi mbaya katika historia ya zaidi ya miaka 100 ya mabunge ya Jumuiya ya Madola. Na nitaendelea kuwajuza maendeleo ya usuluhishi huu wa CPA juu ya jambo hili kila nitakapopata taarifa. Kwa taarifa tu ni kwamba barua ambayo niliandika niliipeleka pia kwa ma-CAG wa nchi zote za Jumuiya ya Madola na ma-CAG wa nchi zote za Jumuiya ya Madola zilizoko Afrika na ma-CAG wa nchi zote za SADC, kwa sababu katika maisha yangu ya kibunge, kazi za kibunge, nimekuwa katibu mkuu wa umoja wa kamati za bunge za mahesabu ya serikali wa Afrika nzima, inaitwa Afropac, na pia nimekuwa makamu mwenyekiti Wa Umoja wa Kamati za Bunge za Mahesabu ya Serikali, inaitwa SADCOPAC. Na moja ya mambo ambayo tulikuwa tunayajadili kila wakati ni masuala ya uhuru na kinga za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ndio maana niliwapelekea nakala wote hao ili kila mmoja kwa namna yake aone jinsi ambavyo atawasiliana na spika wa Tanzania na kumwambia unachokifanya unaweka rekodi mbaya kwa nchi yetu na kwa Jumuiya ya Madola, na achane na jambo ambalo spika amelidhamiria kulitenda.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.